Nataka kupeleka Mama Jimmy shopping leo kidogo. Nimekuwa kazi, nimerudi leo tumemaliza mapema. So, mimi na Mama Jimmy tunataka kwenda shopping. Jimmy atabaki na auntie zake na Cynthia ameenda kulala, ataamka pengine baadaye. Jimmy, bye. Sasa ubaya, mimi sina kamera mzuri. Hii ni ya simu tu ya selfie. Sasa hata inabidi Mama Jimmy ainame ndiye aonekane hata mimi. Nimejaribu kuweka acha niiname nikae hapo vizuri. Nimekuwa nikifikiria juu ya hizi Wajumbe Vlogs na nataka kuchanganya Kiswahili na Kiingereza kwa sababu najua kuna wenye wanapenda English, kuna wenye wanapenda Kiswahili. Shida viewers wengi najua ni wa huko Kenya, Tanzania, wapi, na wanajua Kiswahili, na pia kuna wengine wako Amerika na wapi kwingine penye hawajui Kiswahili. So sijui nitafanya aje hapo, pengine mniambie kwa comment section. Mama Jimmy, wewe unaonaje? Wewe unaona tufanye aje?
Hata kuna wenye walikuwa wanasema tu mix tu tu mix tu Kiswahili.
Na itabidi tuweke, yes.
Tu mix tu Kiswahili, nini English na Kiswahili.
So wewe unaona tu mix tuongee yote,
Watu walikuwa wanasema tu mix ndio mzuri.
hiyo ndio iko sawa. Inafaa nitafute mahali pazuri pa kuweka simu hapa, hapa ikae vizuri.
Ungeweza nunua vitu ya kifugo nini. Jimmy anaitanga kifugo ya kuvua samaki nini, lakini huwezi nunua
Yeah. Nataka kwenda kutafuta fishing pole. Nataka kutafuta fishing pole.
kitu ya kushika simu.
Si niko nayo ndio hii, lakini ni venye yani iko karibu, haiko mbali.
Hii sio ile mrefu ya kushika.
Ingekuwa mbali kidogo ingekuwa inaonekana, tungekuwa tunaonekana vizuri. So Mama Jimmy, wewe unataka kutafuta hapa nini leo? Hata kuna kitu unahitaji kweli?
Mimi lazima mwanamke hawezi.
Eh, lazima hawezi kosa, si ndio?
Wewe ukiona anaweza taka, wewe ukiona nataka.
Aya, sasa nilikuwa nafikiria kwenda kwa Anzazatic. Unaonaje?
Iko sawa.
Sijui kama wamefungua leo. Kuna duka penye wanauzanga vitu second. So kama manguo, lakini kitu yenye nataka sana kama wako na meza ndogo. Meza yetu yenye tuko nayo ni kubwa, sitaki. Nataka ngine ndogo kiasi. So na kila siku tukienda huko wanakuanga wamefunga.
Funga.
Sasa ndio nafikiria leo twende tuone kama watakuwa wamefungua ama hapana.
Wanafungua late.
Ye, huwa anafungua saa 5 na sisi tunakwanga tunaenda huko mapema. So we'll see. Oh, Mama Jimmy, mimi nakupenda. Wewe ni mzuri.
Unaninyunyizia.
Acha ni tumule kwa gari. Tuende shopping. Nakupenda, wewe ni cutie. Napenda Mama Jimmy sana. Mama Jimmy ako sawa. Watu wanaongea sana ati venye unatoboa siri zetu, venye sijui unafanya nini.
Nimetoboa siri yangu.
Ati unaongea sana ni kama ni watu tu wako jealous. Watu ni kama wako tu na jealous. Si ndio?
Hapana, labda vile nasema tunaishi, unajua watu wamezoea. Labda vile wasikia tulisema shamba eka 37, nafikiri ni hiyo.
Unajua hapa tunaishi kwa tuseme ya familia, shamba ya familia ni kubwa, ni kama 37 and a half acres. Na kuna stream, we have a stream, so kama mtoni no. Alafu tuko na pond na kama three quarter acre nafikiri, kuna samaki ndani. Tuko nini, kuna shamba tu kubwa pa kuwinda deer. So kama mwaka jana, silikuwa mwaka jana nikitembelea ndio niligonga deer.
Eh,
Niligonga deer. So iko sawa, wametubariki sana. So at least tukikaa huko tuko na vitu vingi vya kufanya, mtoto hawezi kuboeka.
Iko sawa. Iko sawa, ni vizuri sana.
Joto tu. Mama Jimmy, unaonaje joto ya hapa?
Ni mbaya. Mimi hata nilifikiri ni kawaida tu, nikiona hiyo tuna vile wasema joto hapa inachoma sijui nini. Tukasema joto. Wewe wacha sasa siku yenye ilikuwa kali.
Hapa joto iko tena ile kali kabisa.
Mbaya ndio nikajua kweli ni joto.
Lakini pia wakati wa baridi itafika, ndio utaona sasa baridi tena.
Watu wananiambia tu winter itakuwa mbaya kuliko joto. Ati joto ni afadhali.
Nafikiri acha tutaona. Hata winter sidhani kama utakaa nje sana. Hiyo ni kutoka tu tena uvae tu majaketi nini utoke.
Sasa hiyo ndio kuongeza makeji.
Pite tu uende uingie kwa gari ama uende penye unaenda basi.
Sasa hiyo ndio kuadd makeji.
Ni kwa hadi makeji. Naogopa.
Unaona kuna chakula. Kula machakula. Unajua ukaa kwa nyumba unakula utoki nje kutembea.
Hakuna mazoezi.
Sasa hapo unaweza nona sana.
Sasa basi ni kujaribu kuchunga kukula.
Ama ukae kwa nyumba ukifast tu.
Na unajua nimepima kilo, nimepima niko na 176.4 pounds kutoka Saturday.
Umepunguza.
Mimi naye sitaki kunona.
Umeenda ukapima umereduce hiyo sasa.
Nimekuwa Saturday nilipima niko na 180. Sasa najaribu, unajua nafanya kazi kubwa lakini pia ni kama nimekuwa nikikula sana.
176 umepoteza karibu,
Sasa najaribu kupunguza kukula.
lakini unajua na umepoteza mingi. Sasa hiyo ni kg, kwa kg kawaida ni ngapi ya Kenya?
Hey. Hata sijui ni divide by 2.2 sasa.
Unajua pounds. Hiyo ni kama inaweza kuwa karibu 18 kg.
Saa hii niko chini ya 80. Nafikiria. Hebu chukua na simu yako. Jaribu kuhesabu.
70 17
176.4 divided by
1 176 point divide by
2.4. 2.2.
2 point inakuja 80, nilijua 80.
Na mimi sijafurahia hiyo kilo. Chukua 180, chukua 180 divided by 2.2. Hiyo bado ni mingi tu.
180.
180 divided by 2.2. Ni ngapi?
180 divide by 2 81.
Sasa kweli nafaa nipunguze kilo. Hii tumbo itoke, si ndio?
Lakini si ulikuwa 82. Sasa kama umelose karibu 2 point something kg, si mbaya.
Ni 2 point something. Si mbaya.
Lakini ulikuwa 79.
Lakini hapana, si nilipungua.
Siku moja ulikuja kuvisit hapo na ulikuwa na 79. Sasa hata sio mingi.
Sasa ni kujaribu zaidi. Kujaribu zaidi kupunguza kilo.
Unajua mwanaume mzuri nafaa achezee kwa 70 ama 75.
Ati mwanaume mzuri. Umesema nini hapo? Mwanaume mzuri nafaa acheze kwa 75 kg.
70 ama 75.
So mimi sio mwanaume mzuri.
Wewe ni mwana, sijasema wewe ni mbaya. Yaani ule inafaa kuwe health, health yani.
Umesema mwanaume mzuri nafaa acheze. Wewe.
Sijui
Na wewe bado unaogopa kupima kilo.
kama sitaki. Wacha tu nikae, wacha tu ning'ang'ane, nikiona nimelose kabisa kg. Alafu nitameasure.
Hiyo ni mzuri, bora unasema mapema ikukwaze, si ndio?
Unajua inakukwaza tu. Kikwazo ama watu wanataka waseme kusema aje, unajua wanakukosoa sana.
Watu watakukosoa, acha wakosoe tu, shauri yao. Yeah, tuongee tu venye tunaongeanga.
Inafaa uswitch Swahili tu Kizungu.
Inafaa. So when I switch kuanza, juu mimi niko sawa. Sawa. Wacha sisi tuende kwa supermarket. Tuende tuendelee na video huko.
Kamera ikaekwa mute.
Sasa utahitaji beauty ya nini na wewe mwenyewe ni beauty?
Ama sasa kumbe ulikuwa unachukua.
Nilikuwa nachukua.
Ah,
Huwezi hitaji kuunda juu wewe mwenyewe ndio beautiful. Sasa tuko tunafika Walmart. Fanya shopping kidogo kwa Angel's Attic. Hatujapata meza yenye nilitaka. Lakini uzuri Mama Jimmy amepata yako slippers. Onyesha yako slippers yako.
ah, Baba Jimmy.
Onyesha yako kidogo.
Kisoko slippers Mama Jimmy.
Mama Jimmy. So kwanza nataka tuende kuangalia fishing pole, yani sijui kwa Kiswahili mnasemanga dewan ama nini. Jimmy mwenyewe alijiundia jina ati kivuko. Jimmy alijiundia hiyo neno nafikiri kwa sababu Tunasemanga kuvua samaki, so aliamua akasema kivuko. Mama Jimmy, tuende huko. Sasa tunataka kutafuta fishing pole moja, alafu pia napenda maspika. Kuna spika nataka kuangalia yako kidogo. Sasa nimechukua hii, alafu nimechukua kamba yake. Sasa ni kwenda kwingine.
Ndio huyo Papa Jimmy.
Tunachukua video.
Yeah.
Tumesanya kusanya. Hiyo ndio shida ya kukuja kwa supermarket, unaona chakula mzuri mzuri mingi, alafu nakumbuka haifai kukula sana unaone. Sasa inabidi huwezi nunua vitu mingi sana.
Yeah. Yeah. Unaona hapa Kenya mtu anaweza chomoka na shopping ndio. Unaona hapa unaskani tu mwenyewe na unaweka kadi yako ya pesa.
Hapa inafaa ukuwe mwaminifu. Basi tumemaliza, tuko tunaenda sasa.
Papa Jimmy useme moja mbili.
Jimmy hana maneno mingi, tumemaliza sasa ni kurudi nyumbani polepole. Tuende tupate kina Jimmy na Cindy.
Twende nyumbani tuone watoto. Ukikuwa karibu na grandma ni kama unarusha watoto hapo na unaenda.
At least tuko
Hata Baba Jimmy inafaa siku ingine unaweka injili tu mrefu.
inafaa.
Na inafaa umixiko na English na Kiswahili. Juu unajua kuna watu mbalimbali, watu walikuwa wananiambia ati inafaa uongee hata pia nini, pia English. Juu unajua niliona kuna wazungu wanakufollow wengi.
Bas, sasa naomba msubscribe, tafadhali share, like, comment. Tuambie hizi style ya hii video iko namna gani.
Sawa, na mtuambie sana yenye mnataka. Hata saa zingine unajua watu wanaweza taka mafundisho nini, vitu mingi, kutiwa moyo, vitu mingi yenye mnahitaji mtuambie.
Mnaweza kutupea ideas ya content kama tutaweza na tunachukua. Lakini tumeshukuru sana. Asanteni kwa kutufuatilia na mbarikiwe.
Asante sana.